Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa star kutokea nchini Brazili, mmoja kati ya warembo ambao wanafanya vizuri, lakini mmoja kati ya warembo ambao wanaujua mziki, unaambiwa amedai ya kwamba Diamond Platnumz amekopi na kupesti wimbo mpya wa Tanasha Donna featuring Diamond Platnumz ambao unaenda kwa jina la Gere, ambao ndio unaoshika nafasi ya kwanza hapa nchini Tanzania, namaanisha nafasi ya kwanza on trending, lakini pia wimbo ambao umeivunja rekodi ambayo haijawahi kutengenezwa zaidi tena hapa nchini Tanzania kwa kufikisha views wapatao 2 million within 24 hours. Basi unaambiwa ameweza kusema kwamba Diamond Platnumz amekopi na kupesti. Kama ukipata airtime ya kuweza kuangalia kile ambacho kimefanyika, basi unaweza kuamini ya kwamba ni kweli kabisa. Hata mimi kwa namna moja ama nyingine, bila kuweka ushabiki, bila kuweka utimu, kuna vitu ambavyo vimejitokeza humu ndani na ni ukweli kabisa, hivi vitu vimefikia hatua ya kuweza kusema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yameendana kwa asilimia zaidi ya 70. Sasa mimi naomba nikusogezee in deep namna ambavyo inasemekana kwamba Diamond Platnumz amekopi na amepesti kutoka kwenye huu wimbo ambao unatokea nchini Brazil, lakini pia namna ambavyo inasemekana kwamba Diamond amekopi na kupesti kutoka kwenye wimbo mwingine ambao ninakusogezea kwenye hii video very soon. Lakini kama ndo kwanza wewe umepata airtime ya kuweza kutufuatilia ndani ya HBTV, hakikisha kwamba umesubscribe na hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kutazama video hii like this way. E bwana, kwa kutumia akaunti yetu ya YouTube, akaunti ya HBTV, ukipata airtime unaweza kuangalia HB Reaction section 1 ya kwanza kabisa ambayo sisi tumeifanya kama reaction.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tuliweza kuwawekea video ambayo inaonyesha kile ambacho kimefanywa na Tanasha featuring Diamond Platnumz kwenye wimbo wa Gere, kitu ambacho kimefanya huo wimbo uweze kushika nafasi ya kwanza nchini Tanzania. Lakini pia kwenye kile ambacho sisi tulikifanya, tuliandika HB Reaction 001 tukimaanisha kwamba hii ni reaction yetu ya kwanza Tanasha featuring Diamond Platnumz Gere, na tukakwambia maajabu ya wimbo huu. Hii video tuweza kufanikiwa kupata watu 1177 ambao waliweza kuiangalia, lakini pia tukapata like zipatazo 21 na hatukuwa na dislike hata moja. Lakini kwenye comment ambazo tulizipata, unaambiwa kuna mrembo kutokea nchini Brazil anayefahamika kwa jina la Ana Maria Vieira Santos. Yeye aliweza kusema kwamba jamani, this is Iza Music Brazil BR, akimaanisha kwamba huu ni wimbo kutoka kwa Iza ambaye huyu ni moja kati ya watu ambao wametengeneza huu wimbo, na moja kati ya maneno ambayo pia yeye mwenyewe aliweza kutuandikia pale. Nikasema inabidi nianze kufuatilia sasa kwa undani zaidi. Kwa nini watu wengi wanasema kwamba huu wimbo ni copy and paste? Kwa nini wanasema ni copy and paste? Na wakati nafuatilia hivi vitu nikawa nimepata baadhi ya detail ambazo ninazisogeza hapa ili uweze kuangalia na wewe pia utuambie ni nini ambacho una kinotsi. Sasa nikianza kuplay huu wimbo wa Iza Briza, cha kwanza ninachokiona kwenye huu wimbo ni kwamba Umetengenezewa mazingira kwanza, wameshuti wakiwa wako kwenye bahari, na kwenye hiyo bahari wameshuti wakiwa kwenye boti kama sio meli hii hapa. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza kwenye huu wimbo, na miongoni mwa vitu ambavyo vimejitokeza ni kwamba kwa upande wa huyu mrembo Iza alitengeneza video ambayo inamuonesha akiwa kwenye mazingira yanayofanana na yale ya Tanasha. Wamevaa nguo ambazo zinafanana, then wameandika Breezer pembezoni mwa hiyo video, na warembo tu wako wanakatika na kucheza peke yake. Na hiki ndio kitu ambacho pia kimejitokeza kwa upande wa Diamond Platnumz. Kwa wale ambao wamepata airtime ya kuweza kuiangalia ile video vizuri, basi mnaweza mkaelewa ni nini ambacho ninakimaanisha. Tanasha Donna anaonekana akiwa amevalia kama Iza pia, lakini pia humu ndani tunaona Tanasha Donna akiwa na warembo wengine ambao pia wote kwa pamoja wamejaribu kutengeneza kitu ambacho kinaleta kao tofauti fulani hivi ambako kanaweza kaleta picha nzuri zaidi. Labda kama hujapata airtime ya kuweza kutazama, pia kuna hiki clip kidogo ambacho unaweza kuwa unakiona kwenye hii video kinaonesha wimbo wa Tanasha Donna featuring Diamond Platnumz, lakini pia ukiwa unaonesha sehemu ambayo Iza ameweza na yeye pia kuimba, na hiki ndio kipengele ambacho kinaonesha kwamba ni copy na paste. Na kwa nini ni copy na paste? Ni copy na paste kwa sababu namna ambavyo Tanasha Donna amevaa na vile ambavyo Iza pia alivaa ni vile vile, lakini pia rangi ambazo zimeonekana humu ndani na zile ambazo pia kwa upande wa Iza zilionekana ni zile zile. Hapo ukijaribu kuangalia vizuri utaona kwamba warembo wote wa Tanasha Donna walikuwa wamevalia rangi ambayo ni kuna kama nyekundu, sio nyekundu, ni kama damu ya mzee fulani, lakini pia kuna rangi kama ya kijani fulani hivi ambacho kimechanganywa changanywa, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna pia kama amevalia hivyo hivyo. Wamevaa kama bikini fulani hivi pia ambazo pia kwa namna moja ama nyingine, na upande wa Iza na yeye pia alikuwa amevaa mfumo huo huo ambao unaendana na huo. So ni baadhi ya vitu ambavyo vinaonesha ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz pamoja na Tanasha wame-COPY na ku-PASTE. Lakini pia tukijaribu kuangalia namna ambavyo maurembo urembo yamevaliwa na upande wa Tanasha na yale pia maurembo ambayo yalikuwa yamevaliwa kwa upande wa Iza, ni marembo ambayo yanaendana endana. Utofauti wao tu ni kwamba Tanasha Donna yeye ameshuti akiwa yuko chini na alikuwa yuko kawaida tu na warembo wake kama wanne hivi, na upande wa Iza alishuti akiwa yuko baharini, yuko ndani ya meli ambayo walikuwa wameitumia kwa ajili ya kushuti. Kwenye mazingira ambayo ametumika hapa kwa upande wa Tanasha yeye ni kwamba Tanasha Donna wakati anashuti hii video alishuti kwa kuchanganya vitu vichache tu. Cha kwanza ametengeneza fulani ukuta ambao huo ukuta umepakwa rangi ya kijani, na kwenye hiyo rangi pembezoni mwa ukuta kama ameweka pia baadhi ya vitu ambavyo wanawake wanaifahamu zaidi mkiviangalia, kama vikapu fulani hivi, na kwa juu wakawa wametengeneza stage ambayo kuna watu wawili ambao wanacheza kwenye hiyo stage, then Tanasha Donna pamoja na warembo wengine wanne chini wakiwa wako wanatengeneza pia muonekano wa kipekee. So kwa upande wa hii video warembo wako warembo sita, Tanasha na wengine wanne chini na wengine wawili juu. So inatengeneza watu wapatao kama sita hivi. Tukija tukamchukua na Tanasha mwenyewe anatengeneza nafasi ya saba pia. Lakini pia kitu kingine ni kwamba Diamond Platnumz yeye ameingilia hapa kwenye hii video, lakini kwa upande wa Iza hakukuwa na mwanaume ambaye alikuwa kwenye ile crew. Na tukisema tunahesabu idadi ya watu pia ambao walikuwa kwenye upande wa Iza, utagundua kwamba ni vile vile. Kwa upande wa Iza yeye alikuwa na watu wanne chini ambayo inatengeneza watu wanne, alikuwa na watu wawili pembezoni pia ambayo ilikuwa inatengeneza watu sita, na alikuwa na mtu mwingine pembeni ambaye ilikuwa inatengeneza watu kuwa saba. Na kwa upande wa juu alikuwa na watu wapatao wawili tu, kama vile ambavyo pia Tanasha Donna alikuwa ametengeneza. Na utofauti mkubwa zaidi wa hizi video ni kwamba kwa upande wa Iza yeye wakati anaitengeneza hii video alishuti kwenye mazingira tofauti tofauti, japo yote yalikuwa ni ndani ya hiyo hiyo meli. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mfanano umekuwa ni mkubwa kiasi kwamba mtu anaweza kusema da, kweli hii ni copy na paste bila hata kuficha. Na ndivyo ambavyo mambo yanaendelea bwana. Kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kusema kwamba hii sio copy na paste bali ni mfumo tu wa kufanana kwa idea, lakini pia mtu anaweza kaangalia kitu akakipenda akasema I will do something like this way. Lakini pia kuna baadhi ya sehemu zingine ukipata airtime ya kuweza kuangalia ni sehemu ambazo zinaonesha video hii ikiwa inaonesha mazingira ambayo ni ya chini na ni sehemu ambayo ilicheza Diamond Platnumz, na pia kwa upande wa Iza ni sehemu ambayo pia na yeye aliweza kuicheza kwenye mfumo kama ule ule. Na moja kati ya vitu ambavyo mimi naweza nikasema kwamba vimefanana kabisa na vinatengeneza ile zana ya watu kusema kwamba hii ni copy na paste. Na niliwaambia pia kuna baadhi ya wimbo mwingine ambao pia una mahadhi fulani hivi ambayo yanaendana na haya.
Haya ni mahadhi ya wimbo ambao umetengenezwa na Wizkid ambao unaenda kwa jina la Joro. Intro ya huu wimbo na intro pia ya Diamond Platnumz, namna beat ambavyo zinapiga ni intro ambazo zinafanana, yani zinaendana fulani hivi na zinatengeneza radha ambayo inafanana fanana, na hapo ndipo ambapo watu wameweza kuhisi ya kwamba Diamond Platnumz ame-COPY na ku-PASTE. Kama umetazama hizi video unaweza kuniambia pia kwa njia ya comment kwa upande wako wewe, hili unalionaje? Unahisi Diamond Platnumz ame-COPY na ku-PASTE, ama kwa upande wako wewe unahisi ni kitu gani? Niandikie ujumbe wako hapo, then has nitahakikisha pia nimeusoma.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.